Cha kwanza Nay wa Mitego kwa sababu niliamini tuna chemistry na wimbo huu niliamini una chemistry na yeye, yani niliamini wimbo ambao ungemvaa na kumpendeza kwamba tukikaa katika huu wimbo lazima wimbo utakuwa mkubwa na utaonekana una chemistry kati ya watu walioshirikiana, kuna umuhimu.
Mm. Mm.
Nay mimi ni family, ni brother, ni mtu ambaye nashare naye mawazo mengi hata nje ya kazi ambayo nafanya naye, hata kazi za watu wengine kuna muda namsikilizisha, hebu sikiliza hii kazi yangu, labda let's say nimefanya na Roma, au hii kazi yangu nimefanya let's say labda na Country Boy au nimefanya na Runye, hebu sikiliza, atakwambia okay, huu ni wimbo mkali, huu wimbo rekebisha hapa, fanya hivi.
Okay. Mm.
Ni bro, ni family, hata nje ya muziki sisi tunakutana, tunagonga chairs pamoja, tunapiga story nyingi hata za nje ya muziki, kwa hiyo ni family.
Mm.
Nafikiri aliposikia tu hii Nimesamehe wakati nimeirekodi, alipenda na akaona itakuwa wimbo mzuri kama tukishirikiana.
Mm.
That unamuona Nay ndani ya wimbo.
Ada, safi sana. Na nitumie fursa hii hapa kukupa pole Bwana Bando kwa mkasa wako uliokukuta wewe na BASATA wakati wa Segerea. Just tell us, hivi ilikuwaje na mliamaliza vipi? So far so good mpaka hivi sasa.
Mchongo
Mm.
ulikuwa nilipigiwa tu simu kwenda Central na nilipigiwa simu ya kuitwa BASATA.
Okay.
Kwa simu mbili zilitokea.
Mm.
Nilianza kwenda BASATA kwa sababu niliamini ni sehemu ambapo ni sehemu ya baraza. Kwa hiyo niliamini wao ndo wanaweza wakanipa mwongozo kwamba kipi nitakuwa kifanyike na wapi nifanyaje.
Mm.
Nilipofika wakanielekeza na walichokitoa direct ni kwamba nguo nilizozitumia sio sahihi za magereza, zinazofanana, sare zinazofanana na magereza na sare zinazofanana na wafungwa na maudhui ya wimbo kadhalika.
Mhm.
So wimbo wakaomba ufutwe, kwa hiyo wakaufuta kwenye YouTube channel, kwa video ikafungiwa.
Okay, pole.
Na baada ya hapo nilipoenda Central pia kesi ikawepo, kwa nini tumetumia nguo zile na maudhui ambayo tumeportray ndani ya video. Kwa hiyo ilikuwa ni kimbembe, na mpaka sasa hivi kesi iko polisi, bado tunaendelea kuripoti tukiwa mimi pamoja na wanangu Ndalo na Dula, TX Dula. Kwa hiyo ni watu ambao mpaka sasa hivi tunashtakiwa na jamhuri, yani tuko chini ya mashtaka, lakini tunaamini hili jambo litaisha kwa sababu hatukuwa na kusudi baya. Sisi ni raia wazalendo na tulikuwa tunataka kufikisha tu ujumbe kwa jamii kwamba jamii ipate ujumbe thabiti kuhusiana na muziki. Kwa hiyo tusingeweza kushitia magauni wakati tumetoa wimbo na kuhusiana na jela. Kwa hiyo hii ingekuwa tofauti sana na si lengo letu ni kukuza muziki wetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa baya. Ila all in all, tunashukuru kwa sababu kuna watu kadhaa katika serikali wanasimamia hili na kulipambania liishe.
Mm. Okay. Moja kati ya rappers ambao mmekuwa na consistency, huwezi ukamwacha Bwana Bando MC kiukweli. Amekuwa na consistency kabisa huu mwamba kabisa. Kwa hilo nakupa pia maua yako. Hivi hii energy na ari, nguvu ya kuendelea kuwa na consistency inatokana na nini?
Pengine ni njaa ambayo ninayo still, na njaa kubwa sana kwenye hii industry, na niliapa kama nitapata nafasi basi nitaitendea haki.
Mm.
Basi sitaki dua zangu ziende bure kwa Mwenyezi Mungu na ahadi zangu ambazo nilimwahidi kama nitapata nafasi hii nitatendea haki.
Na kweli unaitendea haki.
That's why unaona natendea haki sana. Nilichobakia kumwomba Mungu mimi ni bahati na uzima, kwa sababu vingine kashanijalia na ninavyo. Kwa hiyo naamini bahati na uzima ndio kitu tunachomuomba, kwa sababu uwezo wa kuandika, uwezo wa kufikiria mziki mzuri, uwezo wa kimawazo nao mkubwa. Kwa hiyo hichi kitu niseme mashallah, Mungu amebless kitu kama hichi. Yeah.
Ni mashallah bana, usitufanyie hivyo Bwana Bando. Na kuna mtu mimi aliwahi kunipenyezea kwamba wewe ni moja kati ya wasanii ambao mnatoka kwenye familia ile ya dini dini kidogo na mmelelewa katika mazingira ya kidini dini. Hivi tutarajie siku moja Bwana Bando kuja kuwa labda mchungaji siku za usoni?
Uchungaji ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli?
Haimaanishi kwamba baba yako akizaliwa akiwa mchungaji wewe utakuwa uwe mchungaji na mtoto wako awe mchungaji.
Mm.
That's why unaona kuna wacheza mpira kuna wacheza mpira wanazaa waimba muziki na kuna waimba muziki wanazaa wacheza mpira.
Mm.
Utakuta kuna mchungaji la kazaa kahaba na kuna kahaba kazaa mchungaji. Kwa hiyo vitu Mungu ndo anakuwa anapanga, ni uwito kutoka kwake. Kwa hiyo ikitokea kakupa uwito wa kufanya hichi kitu, basi utakuwa tu wito, ila siachagi kumshukuru Mungu kwa sababu Ya kumtumikia Mungu kutokana na vile ambavyo nimevijua kupitia yeye. Kwa hiyo napenda kushare na watu wengine. That way nilikuja na project kama Haleluya, nikatoa wimbo kama Naomba Tuongee.
Naam.
Zote ni experience za wazazi wangu walinifundisha nini toka nakuwa, wazazi wangu wamenilea katika mazingira yapi. Kuna nyimbo kama This Time Tomorrow, ukisikiliza nimemtaja sana jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi mmoja wa mtu ambaye naheshimu sana swala la dini, naheshimu sana swala la Mwenyezi Mungu. Unapokuja swala la Mwenyezi Mungu naheshimu sana.